Lakini dua ndio sababu ya kuletwa manabii. Unaweza ukashindwa kunielewa, ukasema mitume na manabii si wametumwa na Mungu ili kuja kutufikishia ujumbe? Mitume na manabii wamekuja kuwafundisha watu namna ya kuomba, ndio kazi hasa iliyowaleta. Kwa maana gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatumwa, makufari wa Maka walikuwa wanaabudia masanamu. Ukisoma katika sura ya 53 surati An-Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza na kuyataja masanamu makubwa yalikuwa yanaabudiwa na watu wa Maka. Kuna sanamu alikuwa anaitwa Latta, alikuwa anaabudiwa. Kuna sanamu alikuwa anaitwa Al-Uzza, alikuwa anaabudiwa. Kuna sanamu alikuwa anaitwa Manata, alikuwa anaabudiwa. Na walikuwa na masanamu zaidi ya 360. Wameweka katika Kaaba, katika nyumba tukufu ya Maka, wameweka masanamu yale, wanayaabudia. Ukisikia kuabudia masanamu, unajua maana yake? Kuabudia masanamu sio kwamba walikuwa wanakuja wanasali kama wanavyosali wewe. Walikuwa wanayategemea, wanayaomba masanamu. Yani wakiwa na shida wanakwenda kwenye sanamu ndio wanaliomba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza wa kuombwa ni yeye, na tukisoma tukiwa tunaswali tunamwomba Allah. Ndio maana tukiswali tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekutaka msaada. Tukiwa na shida, tukiwa na matatizo, tunakuomba wewe. Maana yake ukisikia tauhidi, maana yake ni kumwomba Allah, kumtegemea Allah, usimtegemee yeyote bila Allah. Nikisema kumtegemea Allah uelewe. Nikisema kumtegemea Allah simaanishi usinywe dawa. Kuna watu ni wehu, majahili, tena murakab, waliopinduka mipaka, wasioelewa maana ya mambo. Kumtegemea Allah sio kuacha kufanya asbabi. Yaani mfano, wewe huwezi kusema unasikia njaa, unasema mimi namtegemea Allah tu nitashiba siri. Utakufa mwewe. Kula chakula ndio unasema namtegemea la ilaha illa Allah. Unaumwa, kunywa dawa, lakini huku ukimtegemea la ilaha illa Allah. Yaani unachokatazwa wewe usije ukasema hii dawa ndio inaniponesha. Dawa ni asbabi. Kwa maana gani? Wako watu wamekwenda hospitali wamekufa na wametumia dawa, na wako ambao hawakwenda hawajafa na ni wazima. Lakini lazima utumie asbabi. Ndio maamrisho na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumtegemea Mungu kila kitu, hata kutembea tunamtegemea la ilaha. Hapa ninapoongea namtegemea la ilaha. Akitaka hapa naweza nisiongee, akitaka. So naongea kwa sababu ya ujanja? Allah ameniwezesha kuongea, ndio maana naongea. Namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kuongea kwangu, ndio tauhidi. Kwa hiyo dua ni jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa, ana miujiza mikubwa, ana maajabu makubwa, na tutashuhudia katika viwanja hivi. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Wangapi wamekuja na maji?